Mimi kwa majina naitwa Soita Imbogo, nikiwa rais wa Bunge la Mwananchi Malava. Mimi kama mtu wa Western nataka kusihi watu wetu wa Western, raundi hii tuko na bahati. Tumetafuta uongozi kwa muda mrefu na tumepatia kupata kijana mwenzetu mkakamavu ambaye amependwa Kenya mzima. Watu wanalia tu Sifuna Kenya mzima, kutoka Coast mpaka Rift Valley, uende North Eastern, uende Eastern, uende Nairobi, Kenya mzima inalia Sifuna. Tumetafuta uongozi kwa muda mrefu, lakini Mungu ametukumbuka. Mimi nasi wakora wa siasa ambao kwa Western kila siku wa kutumia watu kama punda. Naambia Mudavadi na Wetangula, wakati yenu imeisha, wakati ni ya vijana. Watoke kwa njia waje jam, ili Sifuna achukua ushukani na sisi watu wa Western atuongoze. Sisi uongozi tunataka saa hii, sio mwaka wa 2032. Mudavadi akijua na Wetangula wanataka uongozi 2032, tunataka 2027 unga Sifuna kwanza, alafu 2032 wakiwa hai, sijui watakuwa na miaka 80 to 90, tuone vile itaenda. But mimi nataka watu wa Western, sisi tuunga kijana wetu mkono, ndugu zetu wa hapa Wajaluo hapa chini wamefanya kitu ya ajabu sana. Mkutano ya Sifuna alikuwa naye Kisumu, ilikuwa mkutano mkubwa ambaye hata sisi hatukutarajia, lakini walisema na kijana wetu wakasema ni Sifuna. So mimi naambia watu wetu Western, kuna wabunge hapa Kakamega County ambao ni wakora, ambao ni wafisadi, ambao ni waongo. 2024 hao ndio walipigia mswada ya kusema kuongeza ushuru. Wamerudi hapa tena wanaongea maneno ya UDA. Tunaambia ndugu zetu, sisi kama Waluhya, wakati imefika, tunataka kupiga kura ya kutoa wasaliti, na 2027 itakuwa kura ya Mluhya kutoa msaliti katika uongozi wa Waluhya.